Vipi unadhani utafanya? Manake hawa wanaochonga vinyago, wanaofinyanga udongo, wote wanaofanya vitu kama hivyo kwa sababu ya kupata utalii hawafaidiki na Wakenya. Tegemeo lao ni watalii wa kutoka nje. Ni kama sisi Wakenya hatujaona thamani ya vitu kama hivi na hatuwezi nunua kwa bei wanayohitaji, ili hali Wakenya wenyewe hawajakumbatia utalii wa ndani kwa ndani. Tutawasaidiaje ndugu zetu ikiwa paka wasubiri wanaotoka nje ndio wapate riziki yao kila siku?
Kwanza ni kuhamasisha Wakenya. Wakenya waache na Waafrika kwa ujumla, kwa sababu nimeangalia nikaona hata Wakenya hawapendi tradition zao. Mimi nimeenda ng'ambo, tukipatana West Africa wanavaa nguo za kikwao, lakini ukiulizwa Wakenya ni gani, ulielezi. Manake tumechukua zile mambo za kizungu. Kama hivi tunaona sufuria, tumetoka kwa nyungu, tumeingia kwa sufuria. Tutawahamasisha mpaka turudie ule utamaduni wetu, tuangalie kama tunaweza tumia nyungu zetu, pia tununue hizi vitu ni nzuri. Na kuna ile furaha, kuna ile maringo unapotumia hizi vinyango zetu. Kwanza tuwe ndio the first customers. I believe we had a slogan that we said we buy Kenyan goods. And so tunataka tuwazishe hao, turudi pale. Sisi kama Wakenya tuanze kununua. Na Wakenya ni wazuri sana. Ukiwahamasisha hivi karibuni utaona wananunua, kwa sababu tu ni hamasisho hawajapata. Jambo la pili ni kuangalia wale ndugu zetu kama hao wako katika Kisii. Tuangalie tumewajengea vibanda. Ukienda katika mazingira wanaofanyia kazi, kweli ni mazingira yaliyodorora kabisa. Na tunaanza kujipea heshima hapo. Ndio ule mzungu akija atupate tuko mahali ambapo tumejitegemea wenyewe, azitununulie vitu zetu kwa bei ya kutupa. Kwa hivyo akipata tuko na zile vibanda, na hapo ndio tunaanzia. Katika hizi kaunti tumechukua kwa ushanga, tunaanza kujenga vibanda katika karibu na buga zetu za wanyama, eneo zile watalii wanakuja. Kwanza tuanzie hapo. Jambo la pili ni kuwafanyia marketing. Tuwaunganishe direct na buyers, hata kama wako ng'ambo, wao waweze kuuza vitu zao wakiwa hapa kwa zile tunasema digital villages. Hapo Kisii digital aweze kuuzia mzungu akiwa ng'ambo, kama vile watu wengine wanauza. Hapo ndio tumechelewa kidogo, manake pale ukiangalia wanangoja watu kwa barabara. Sasa hizo bidhaa zitanunua na nani? COVID ikija utauza kweli? Lazima tuangalie njia mwafaka ya hawa ndugu zetu kuuza hizi vinyango zao, kuuza hizi bidhaa zao wanaotengeneza. Na njia moja ni digital villages. Tusicreate kule, tuwajengee mabanda mazuri na tuhamasishe Wakenya wenzetu.
Na